Kama ni mission ya Harmonize kurudiana na Kajala kwa sasa hivi sio story tena. Watu hawa bana rasmi kabisa wako pamoja. Hii inatokana na kwamba vitu ambavyo vinaendelea kati ya watu hawa wawili, mapenzi ambayo yanaendelea, mapenzi ambayo hayajifichi tena kama zamani. Pale ambapo Kajala tuliona alikuwa mwanamke ambaye tunaweza tukasema mwanamke mgumu sana kuonyesha hisia zake za kurudiana na Harmonize. Tumeona Harmonize mwezi uliopita, mwezi wa 5, aliutumia mwezi huo kumuomba arudiane na Kajala. Tunajua kuna sababu nyingi sana ambazo Harmonize ameziweka bayana kuhakikisha kwamba anaamua kurudiana tena na Kajala. Tumeona cha kwanza kabisa alichomwahidi na amekifanya ni kumnunulia magari ya kifahari, magari mawili aka Range Rover za rangi nyeupe. Hichi ni kitendo ambacho kiukweli Harmonize amekifanya kwa Kajala, kitendo ambacho kiukweli kinafurahisha sana. Na kitu kingine cha pili tunaweza tukasema ni lile tukio la kusema kwamba Kajala atakuwa meneja wa mziki wake huu ambao anaufanya kila siku, ambao umesababisha tumjue. Bana, ni kitu ambacho ni kikubwa sana. Na hii leo tukio kubwa kabisa ambalo limeonekana kwa Kajala katika Insta story yake, ameamua kushare na sisi kuonyesha kwamba anamkubali sana bwana mkubwa Harmonize na kuonyesha kwamba huko alipo kwa sasa hivi Harmonize tunajua yupo katika nchi ya Uturuki ambapo aliondoka juzi siku ya Ijumaa kwenda kufanya show yake, kwenda kutangaza mziki wa Bongo Flava katika nchi ya Uturuki huko. Ameamua kwenda kuonyesha ni kwa jinsi gani kwamba yeye ni Konde Gang, yeye ni Konde Boy, yeye ni msanii mkubwa. Kiukweli tunaweza tukajivunia kwa namna moja ama nyingine Harmonize kuwa anaitendea haki sana mziki wa Bongo Flava. Anaendelea kupeperusha bendera ya Tanzania katika nchi za kimataifa vizuri kabisa. Kitendo ambacho kiukweli kimekuwa exclusive kabisa, watu wengi wamefurahishwa nacho, ni hichi kitendo cha Kajala kwenda kumfuata Harmonize katika nchi ya Uturuki. Tunaweza tukasema ameanza rasmi kazi yake ya umeneja kumsimamia Harmonize katika mziki wake huu wa Bongo Flava. Bwana, ni kitu kizuri sana na ni kitendo ambacho kiukweli watu wengi sana wamefurahishwa, na mimi mwenyewe nimewapongeza watu hawa kuonyesha tena mahusiano yao hadharani na kuonyesha kwamba wamerudiana tena. Ni kitendo ambacho Kajala alikuwa anasubiriwa tu aonyeshe. Kiukweli asante sana.